E bana, hii ni Mauzo Classic TV. Niite Jejolino Starlins aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na leo nipo VIP Saloon D1 G1, lakini pembeni ya uwanja ambako watu wanafanya cutting za unyama sana. Ukitaka kupiga black, ukitaka kunyolewa ambao ni kizazi zaidi, basi unatakiwa meets VIP Saloon hapa pembeni tu na uwanja wa D1 ambako JH Bilombe na D1 wanafanyia mazoezi. Na hapa ninaye mshikaji ambaye yeye atajitambulisha kwa majina na kile ambacho anakifanya hapa VIP Saloon. Mambo vipi?
Poa kaka.
Kama kawa.
Ah, salama kabisa.
Ebane, nyie watu wa VIP, hapa VIP wewe unafanya kazi gani mshikaji wangu?
Mimi VIP hapa nafanya kazi ya kushevu.
Kushevu. Kwa mtu akitaka kuja kushevu VIP huwa ni shilingi ngapi?
VIP inategemeana, kuna watu wanalipa buku, wengine jelo, inategemeana na tuseme umri na hadhi ya mtu yenyewe.
Okay. Kama mimi kwa age yangu hivi unavyoniona, mimi naweza kunyolea kama kwa bei gani? Nikitaka maunyama kama yale ya black ambayo nyinyi mnafanya hapa nini, inakuwa bei gani?
Yaani gharama yako ni 2000 hapo.
2000?
Yeah.
Na nikisema kwamba nataka kufanyiwa scrubbing nini, kasura kidogo kawe kanyororo nipendeze, inaongezeka bei gani?
Yaani hapo scrub yenyewe ni buku, yaani kwa gharama yote na yote inakuwa ni 3000.
3000.
Yeah.
Ni mtu gani wewe umewahi kufanya kumshevu afu akazingua sana na ukasema kwamba huyu jamaa hata akirudi siku nyingine mimi siwezi kumshevu?
Ah, kuna jamaa fulani nishawahi kumshevu. Unajua tena sisi vinyozi kuna changamoto tunakuwa tunapitia, kama vile mtu unakuwa na mshevu mtu, kuna wengine wanasema na hapa nako, na hapa sijui na hapa, sasa ile inakuwa inaboa, anatoa mtu kwenye mood.
Okay.
Sasa kuna jamaa fulani anasema tu sijakariri jina lake vizuri, ila kwa sura ndio hivyo. Jamaa ashawahi kuniboa sana karibia mara mbili yote, yani jamaa anaboa sana.
Ikitokea mteja wako ni mtu wa kuboa, mteja ambaye anazingua, wewe unafilije huko ndani kwa ndani, unajisikiaje?
Yaani mimi nakuwa najisikia vibaya sana, maana wewe ukija mtu akutengeneze, anatakiwa umwachie muda, a relax.
Okay.
Mwenyewe ajisikie kwamba hivi namtengeneza mtu ili mtu apendeze. Sio kwamba wewe mtu anakutengeneza afu unaanza mambo mara oh sijui hapa sijui pakoje sijui pakoje. Mtu hajamaliza. Mtu anataka kudiscuss, mtu ashakwambia tayari mimi nimemaliza.
Okay.
Mimi namuelekeza hapa vipi? Mbona hapa naona kama uko hivi? Ili atengeneze aweke mambo fresh. Lakini unakuta ndio bado umeanza mwanangu, ona angalia hapa sijui. Sasa hiyo unakuwa unatoa mtu kwenye mood sana.
Wateja kama hao ambao wanakuja hapa VIP afu wanafanya kitendo kama hicho cha kusema kwamba bwana hujaanza, yani ndo kwanza umepitisha mara moja afu ameanza kukosoa, wewe unawaambiaje hao jamaa?
Wabadilike, yani washauri tu wabadilike, wasiwe na hali kama hiyo, maana wanakuwa wanatoa mtu kwenye mood.
Okay.
Na mtu akishatoka kwenye mood ile, yani ule umakini wake unakuwa tayari ushatoka yani. Unakuwa unatengeneza kwa kumridhisha tu basi atoke.
Okay.
Lakini ukikuwa na nani unatengeneza polepole hivi inakuwa ni fresh kabisa unyama.
Ni mtu gani wewe huwezi kumnyoa hata akija hapa saloni?
Mimi sasa wanawake, mimi sipendagi kushevu wanawake, maana naonaga kama vile nawaharibu. Lakini watu wengine wote nawashevu kawaida tu. Haina shida.
Kwa nini upendi kuwanyoa wanawake na unapenda watu wengine?
Yaani mimi kawaida yangu kwanza mimi sipendagi mwanamke kusheviwa yani. Mwanamke kusheviwa hiyo inakuwa ni vigumu sana. Yaani nashevugi tu kwa sababu ni kazi yangu imenilazimu.
Kwa hiyo hiyo inatokana na interest, inatokana na wewe upendi mwanamke kunyoa.
Ndio kivyangu mimi.
Tumeambiwa kwamba vinyozi wengi sana wanakuwa ni watu ambao wanapenda mademu. Kwa upande wako imekaaje hii?
Kupenda mademu? Ya, hiyo ni kweli, lakini inategemeana na hali ya mtu. Maana wanaume tumeumbwa tofauti, kila mtu ana hali yake.
Okay.
Kwa kupenda mademu inategemeana.
Wewe kwa upande wako hii imekaaje?
Kwa upande wangu mimi hali kama hiyo sina. Hali kama hiyo sina kwa kweli.
Umeoa?
Mimi bado sijaoa.
Kijana yeyote tunaambiwa lazima awe ni mtu ambaye anatafuta dem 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 dem. Unaweza ukawa hata na wanne kwenye mahusiano na ukaweza kuamudu. Hali kama hii kwa vijana wengine, wewe unawashaurije?
Hali kama hiyo ni wajirekebishe.
Okay.
Maana mimi kama mimi nilivyo hapa. Yaani kutafuta demu kwa hapa kazini kwangu inakuwa ni vigumu, maana unaweza kumtongoza mwanamke kwa hapa hapa job hivi, kuna wanawake wako tofauti. Kuna ambao unaweza kumtongoza na kuona kila siku anakuja, maana amezoea hapa.
Lakini kuna mwingine unaweza kumtengeneza siku mbili tatu unaona amepotea. Kwa hiyo unakuwa unapoteza uteja hapo. Kwa vijana wenzangu naweza nikawashauri tu wajirekebishe na wanaangalia mazingira gani naweza nikamtongoza mwanamke ili usijaribie kazi. Unaona mambo kama hayo.
Ikitokea kazini kwako anakuja mpenzi wako na siku hiyo hana hela afu anataka kunyolewa. Sawa? Labda we mwenyewe siku hiyo hujapanga bajeti yake ya kunyolea. Hapo wewe unafanyaje ili mradi kwamba hawezi kuelewa kwamba leo huna program ya kumnyoa na hataki kuja hapa mara kwa mara ili kuzoea ofisi?
Sawa, kwa hapo mimi namtengeneza, nitamtengeneza ila kuna gharama, unajua hapa sisi tunafanya kazi.
Okay.
Lakini sio kila kitu ambacho ni cha kwetu hapa, labda sisi ndio tumekisimamia. Kwa hiyo nitamtengeneza, gharama zingine zitakuja kwangu mimi, nitaangalia jinsi gani ya kuzimudu.
Kwa hiyo unaamua kuingia hasara bila mpangilio.
Hakuna namna, si mpenzi wangu. Nataka nimridhishe.
Bane, unamsikia mshikaji wetu anavyotuambia kwamba leo demu wake akija hapa yeye anaweza kupiga naye story akamnyoa afu akagaramika yeye mwenyewe. Mwanaume ambaye unakuwa baili baili na hutaki kutoa maokoto kwa mrembo ambaye anakufanya maisha yako yawe fresh, una smile anytime, inakuwa sio unyama. Hutaki kuwa baili kama hivyo. Hivi kwa siku moja tunaweza kuingiza kama kiasi cha bei gani hivi ukisema kwamba kazi imesimama ikawa serious?
Kwa siku unaweza ukafika hata kwa 20,000 na zaidi, 25,000, 26, 27 kama siku ni nzuri.
Okay.
Unajua kazi ya kushevu yenyewe wateja wanakuwa sio wengi sana kivile. Alafu ulivyoangalia hapa unaona saloni ni nyingi.
Ni nyingi, yeah.
Kwa kila mtu yani kufanya kazi wako ndio kusababisha upate hela. Yani performance yako kwenye kushevu itasababisha upate hela na kuvutia wateja pia.
Sawa.
Lakini siku ikiwa mbaya, unatoka hata 3,000 unaweza kutoka nayo, maana siku zote hazifanani. Hata 2,000 unaridhika. Kwa ndo maisha yalivyo.
Na ikitokea kwamba mtu anakuja kunyoa hapa, mtu kama Follow Bugatti, huwa wanapenda kulipa bei gani wale ambao ni masuperstar?
Follow Bugatti. Yeah, Follow masuperstar, yani hiyo si yani hatukogi tunabagua mara nyingi. Eti kwa sababu huyu ni star ndo tumshevie sijui 3,000 elfu ngapi, hamna. Kuna watu unaweza ukawashevu akaja na 5,000 ukasikia wewe hapo nige tu buku mbili mwanangu.
Okay.
Hiyo buku tatu baki nayo.
Okay.
Na wakati kushevu ni buku, black buku. Kwa hiyo inakuwa ni buku mbili, kwa hiyo anakuachia ile buku ya juu unaridhika hivyo.
Ni mtu gani amewahi kuja hapa kunyoa afu akakupa tip ile hela ya juu ambao ukasema mshikaji huyu ana maokoto?
Hapa ni wengi bwana.
Ni wengi.
Yeah.
Wakiwemo watu ambao ni maarufu hapa kwetu au ni watu ambao sio maarufu kabisa?
Watu maarufu.
Watu maarufu?
Yeah.
Nani huyo aliwahi kuja hapa akasema bwana ngoja leo nikupe tip ya maana?
Yaani kuna mshikaji wangu wa maana sana huyo Nazaboy, sijui mnamfahamu msanii, sijui alipiga ile polisi.
Polisi.
Yeah, alipiga na sijui msanii gani tena yule nimepitia, wanaishi D1 hapo. Kuna jamaa fulani na mida tu alipita hapa. Yeah. Yeye alipiga na yeye Madini.
Okay.
Yule Nazaboy yule.
Nazaboy aliwahi kuja hapa akakupiga tipu ya maana.
Buku mbili, yani acha buku mbili kabisa.
Aha. Hivyo unanisababisha mimi nimfuate Nazaboy nipige naye story kuhusiana na wewe kumnyoa. Ni masupasta gani ambao wamewahi kuja hapa kwa mazingira yetu? Ni masupasta gani wamewahi kuja hapa na wakaamua wewe ukae kwenye vichwa vyao watengeneze afu waingie location?
Mimi nisha kumtengeneza Roc Nation, nakumbuka ilikuwa ni sijui mwaka jana ule.
Okay.
Roc Nation alikuwa na sijui alikuwa anazindua sijui ilikuwa IP sijui nini hapo Youth Center. Alikujaga nikamtengeneza. Kuna yule msanii fulani naye alikuwa anaimba na Nyagomen. Sijui Paka, sijui anajiita Paka yule.
Okay.
Wewe nishawahi kumtengeneza, ni wengi tu. Kina Aristoni wote wanakujaga hapa.
Sawa.
Washawahi kufika, sio kwamba eti ni mazoea hamna. Lakini Aristoni so zaidi ya mara tatu nakuja kutengenezwa kwa.
Ni msanii gani wewe unamuappreciate? Akija hapo unajua kabisa leo okoto linakaa.
Yaani mshikaji wangu Nazaboy namkubali sana.
Yaani Naza akifika unajua hapa tayari makoto yapo.
Aha. E bana Naza, mi nitakuja nikumiti, alafu tupige story kuhusu mshikaji wako na kile ambacho unamappreciate kwenye kazi ambazo yeye anazifanya. Na kwa upande nigusie kwa upande wa mpira, sawa? Wewe umewahi kuwashevu watu wengi na watu wana appreciate kazi zako, sawa? Kwa upande wa mpira ni master gani au wa timu gani ambao wanapendelea kuja hapa kwenye ofisi yako kuja kunyolewa?
Master wa mpira. Kuna jamaa Morrison, sijui wa yule jamaa alikuwa anafanania Morrison.
Morrison, okay.
Yeah. Kuna beki huyo wa Bilombe Fiston. Sasa hivi namuona anapiga piga zoezi hapo. Ni wengi tu. Ni wengi. Yaani ni wengi sana nishawahi kuwatengeneza.
Changamoto gani wewe unaziona kwenye kazi za kunyolewa hapa kati?
Changamoto? Yaani mimi changamoto kubwa inakujaga yani nikiona na mshevu mtu. Alafu mtu aniambie kwamba yani leo naona kama hapa naona kama hapajakaa sawa, yani inakuwa inanipa ugumu kwenye kazi.
Okay.
Yaani mimi roho inanisuta, jamaa nitengeneza siku zote nakujaga hapa amtengeneza fresh, lakini leo mbona nimemshevu vibaya? Nakuwa sijisikii vizuri.
Okay. Ni watu gani wewe huwezi kuwanyoa kabisa kwenye maisha yako hata aje na milioni 2?
Mimi sikuagi na bagua.
Ubagui.
Sibagui, watu wote na shave.
Okay. Nagusia kwenye swala haya, ni maswala kidogo ya ndani. Ni aina gani wewe ya mwanamke ambaye unaweza kumpenda? Yaani akija hapo ofisini tu huyu unamuelewa moja kwa moja bila hata kupepesa macho.
Mimi sijui naweza nikasema ni mwanamke wa aina gani, ila hali ya mtu ndio inavutiaga mtu siku zote. Unaweza ukamuona ni mara yako ya kwanza ukamuona tu ukasema oh sister nimempenda.
Okay.
Lakini kusema eti sijui mwanamke wa aina gani labda eti ana kishepo, hamna. Mtu akitaka kupenda yaangalie shepu, yaangalie ni mwembamba, yaangalie nini. Kwa kupenda ni kitu cha kawaida sana.
Nini unawashauri vijana wengine ambao hawataki kufanya kazi na opportunity ni nyingi sana hapa kwetu kati?
Yaani mimi niwashauri tu wapambane, maana maisha yana mambo mengi.
Okay.
Alafu hizi kazi za mikono ni kazi ambazo zinatusaidia. Alafu ukizingatia kama mimi hapa sijaoa, lakini nafanya kazi. Kwa ile kidogo yangu ninayopata inakuwa nasaidia familia yangu.
Okay.
1 2 3. Sasa unajikuta wewe mtu kama kijana ni asubuhi uamke upo nyumbani, mchana upo nyumbani, jioni upo nyumbani, hamna unachofanya. Kwa hiyo unategemea nini? Kesho utapenda upate kiatu.
Okay.
Utapenda mwenzako amenunua suruali mpya, toleo mpya, unataka uipate. Hiyo hela unakuwa unaitolea wapi? Kwa hiyo cha muhimu inakuwa ni vijana tupambane. Mwanaume ni kujituma. Yaani sisi tumeumbwa kujituma.
Okay.
Yaani hiyo haipingiki. Yaani tupambane.
Anajitokeza Dogo Zuu. Unamjua Dogo Zuu?
Dogo Zuu? Yeah, nampata.
Anajitokeza Dogo Zuu anakuambia bwana, mi nimekuelewa afu napenda tuwe kwenye mahusiano. Unaweza kumjibuje Dogo Zuu? Kwanza ni superstar, pili kama tumaokoto anatupata, alafu anakuelewa mtu kama wewe ambaye unafanya kazi saluni, ni designer wa nywele kwa upande wa wanawake na wanaume. Wewe unaweza kumjibuje?
Ya, mtu kama Dogo Zuu. Yaani cha kwanza nitagusia mwanaume kukataa mwanamke. Cha kwanza inakuwa ni vigumu.
Okay.
Yaani hiyo hapo inakuwa ni ngumu. Kuna mazingira fulani tu utatengeneza tu ili mambo yakae sawa, lakini kusema eti akija labda nitamkataa nini, na kama hajakufurahisha inawezekana kumwambia sawa, mimi ninashukuru, ila haina shida kama umetokea kunifurahia, haina shida, mimi sijakataa, lakini tutaangalia mazingira gani ya kuishi.
Dogo Zuu hivi Dogo Zuu kweli wewe unamkataa demu ambaye ni superstar, mtoto ana jina afu mtoto amekaa vizuri. Dogo kama yule kweli unaweza ukamwambia kwamba mimi bwana mimi sijakuelewa. Hii inawezekana kweli?
Yeah, inawezekana, maana mwanaume hapendagi kila mtu na mwanamke hawezi akapenda kila mtu. Kwa hali ya mtu kama nilivyokuambia nani mwanzo, hali ya mtu inasababishaga mtu anafanyaje? Inamvutia mtu, mnakuwa na ule ukaribu, mnajenga ukaribu.
Okay. Inatokea kwenye swala la mahusiano kwamba wewe umeumizwa na mtu ambaye unampenda afu akajitokeza mtu mwingine kwamba bwana Pamoja na kwamba umeumizwa au unajua maumivu yako, mimi nataka kuwa na wewe. Wewe unawezaje kuamua swala kama hilo wakati moyo wako bado upo kwa yule mtu ambaye amekutenda wewe?
Yaani maamuzi yangu hapo. Unajua ukaribu siku zote unakujaga ile mtu mshakuwa na mazoea. Yaani mazoea yanakuwa yanajengwa kwa ukaribu kidogo kidogo. Mimi kwa haraka haraka siwezi nikajipeleka kwake moja kwa moja. Ila natakiwa tuwe tuna mazoea kidogo kidogo ndio itasababisha mimi niwe nao karibu sana.
Sawa. Nakuuliza swali langu ambalo ili swali kidogo ni lina ukakasi. Mara mwisho kupima ukimwi ilikuwa ni mwaka gani?
Ah, mimi sijawahi kupima ukimwi.
Kwa nini?
Sijawahi, tunasitakaje yani.
Kwa nini?
Ah, kwa nini? Mimi mwenyewe najijua mimi sina ukimwi. Najua sina.
Ebane, watu tunaogopa kupima. Pima ili uwe salama. Uwe kwa nini unaogopa kupima? Tuambie tu huna. Lakini huna kademu ambako huko mtaani labda unapita nako ambako hujakaamini na hamjapima.
Ah, mimi siwezi nikapita na demu ambayo simwamini. Kwanza mimi mwanamke nikishaanza kumuona haeleweki eleweki, mimi sipiti naye.
Sawa.
Yaani navunga kabisa. Yaani hata kumtikisa siwezi. Yaani hapo hata kumtikisa siwezi.
Bana.
Mimi napita mwanamke yule ambaye naona eti huyu hapa ananifaa, naangalia muonekano wake yuko fresh. Lakini mwanamke alishakuwa na muisisi labda huyu hivi huyu hivi, hamna. Siwezi nikapita naye.
Sawa. Unawaambia nini wateja wako ambao wanakuja hapa saluni ya VIP kila siku kunyolewa ili wawe na muonekano mzuri?
Ya, VIP sasa hivi tunawakaribisha. Cha kwanza tunawakaribisha wazidi kuja hapa kwenye ofisi yetu, maana ofisi inaendelea kupitia wateja. Na wateja na wenyewe wanapendeza kupitia ofisi. Kwa wakaribie tu. Huduma zinazidi kuboreka kama unavyoona, tulikuwa tuna hivi vitu hapa.
Naona.
Lakini sasa hivi mambo yashakuwa fresh. Vifaa vinaongezeka ongezeka mdogo mdogo, japokuwa mazingira ndio hivyo tu. Yanakuwa yakai sawa kidogo kivile. Lakini kidogo kidogo tunapambana ili kuzidisha, yani tunazidisha ubora ili wateja na wenyewe wazidi kupendeza na wenyewe.
Haya. Hebu mwambie mashabiki wa Mozo Classic neno kuhusiana na VIP. Wewe ambapo maneno hayo ni maneno yako ambayo wewe unayajua kuhusiana na VIP.
VIP. Hapo mimi sijui niwaambie nini, lakini VIP ni tuna huduma nzuri. Tuna huduma nzuri, wakaribie. Yaani mtu kama hujafika sehemu hauwezi ukasema hapa kuna huduma nzuri, hapa kuna huduma mbaya. Kwa hiyo unatakiwa kwanza ukaribie, uje kuangalia, ushuhudie mwenyewe. Ndio utatoa comment. Kwa hiyo karibuni sana.
Wakija hapa kuja kunyolewa au kufanya kazi, waulize wanakuja kunyolewa na nani ambaye ni wewe.
Hapa wanakuja kunyolewa na Willow, ndio jina maarufu. Ila kama mtaa huko wananiita migration. Kama ulivyoona wa brother pale alipita migration yupo, lakini haka mtaa wewe wananiita migration. Kwa wakija waulizie tu hilo watanipata.
Ebane, nilikuwa napiga story na Willow Migration na amekwambia kile ambacho yeye anakifanya kutoka hapa saluni ya VIP. Ukitaka unyama wa kusheviwa nini, engo zikae, unyama, kusuka, kufanya kila kitu ili muonekano wako uweze kuwa nadhifu, basi njoo saluni ya VIP, utapata kile ambacho ni bora zaidi. Naitwa Jijolino Starlings aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Nikukumbushe, hii ni Mozo Classic TV ambayo inakupa update za kijanja na za unyama zaidi. Wajanja wamehamia kipande hii. Nyuma kamera ninaye J Modo ambaye ananifanya every day nizidi kuwa hivi unavyoniona. Ciao.